Uko mtaani kwako, ukimuona mtu yeyote ambaye anaenda kwenye zile taasisi za kifedha kwenye kuhakikisha anachukua mikopo, yani jua huyo mtu hana tabia ya kujiwekea akiba. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye kikundi cha vikoba ambaye ana utaratibu wa kujiwekea akiba, basi hatoweza kuhangaika na mikopo ile, mikopo umiza. Manake ni vizuri tukawa kwenye vikundi hivi vya vikoba. Ikitokea una shida 200,000, 300,000, manake ni njia simple tu, unafika kwenye kikundi unaomba, jamani, na shida na 300,000, unapewa. Na bahati nzuri ni mikopo ambayo haiumizi. Ndugu zangu, nipende kuambia kwamba kama tulivyoambia, mimi hapa ni mwalimu na pia tuna taasisi yetu ambayo inajulikana kama Namareche Foundation. Tuna mradi wetu ambao unajulikana Maisha na Uwekezaji. Kwenye Maisha na Uwekezaji, kazi yetu kubwa katika projekti hii ni kufundisha watu namna ya kuanzisha vikundi.